Luka 6:38 anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Manake ni kanuni, hautaki kuwapa watu vitu na wewe hutopewa.
Pewa.
Namba 4, kuwa mtoaji. Mwaka huu jitahidi sana kwa kadri unavyoweza kuwa mtoaji. Pesa haiendi kwa watu wenye mikono migumu. Hao watu mnaosema ni wachungwa watoagi, hawatoagi kwako, ila pengine wanafanyeje? Wanatoa.
Wanatoa.
Hao watu mnaowaita ni mabaili eti hawatoi, hawatoi kwako, ila pengine wanafanyeje? Wanatoa.
Wanatoa.
Huyo mtu uliyemuomba hela akakunyima hela unamuita baili. Nenda baa uone anavyoachilia pesa. Nenda kwa vimada vyake, nenda kwa wanawake huko uone anavyomimina pesa. Ndio utajua kwamba sio baili. Hao watu mnawaita baili, ukitaka kwa mfano hadi kuna mtu mmoja niliona anasema ukitaka kuwa tajiri jitahidi uwe baili. Nikaona huyu haelewi anachokisema.
Yes.
Hajaona matajiri wanavyotoa huyu.
Amina.
Kwa sababu aliwaomba hela anaona ni wagumu kumpatia. Nenda tembelea sehemu za baa uone watu wanavyoachia pesa.
Amen.
Nenda tembelea sehemu za starehe uone watu wanavyoachia pesa.
Amen.
Na hawa hao ndo watu wenye pesa.
Yes.
Mwambie mtu mmoja, pesa haiendi kwa mikono migumu.
Pesa haiendi kwenye mikono migumu.
Pesa haiendi kwa mtu mwenye mikono migumu.
Migumu.
Pesa haiendi kwa mtu mwenye mikono migumu. Angalia walevi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Angalia malaya.
Yes.
Ni watu wenye hela.
Amina.
Ni watu kwa siku wana spend pesa. Nenda bar. Sikia jamaa linakuja naambia nyote hapa.
Yes.
Natamani hata hiyo kanisani ijitokee. Aseme nyote hapa mnaotokea mbali, njoo mpite kwangu leo mpate nauli nauli hapa.
Yes.
5,000 5,000 10,000 10,000 na wakeshi nauli. Unaonaje hiyo?
Amina.
Watu wa baa naingia baa, angalii ni wangapi?
Yes.
Anasema mhudumu funga baa. Wote hawa wanywe mpaka watakapochoka.
Yes.
Angalii ni wangapi, angalii wataagiza nini, angalii na wanatoa. Na ndo hawa hao unakuta wana pesa.
Yes. Amen.
Warokole hata 10,000 anaililia. Warokole ukimwambia kutoa anasema angalia watumishi wa siku hizi wezi. Na ndo maana pesa hazionekani kwa watu wa Mungu.
Amina.
Nenda baa, angalia magari yaliyopaki baa. Haleluya.
Amen.
Watu wanaenda kwa magari mazuri baa. Juzi nilikuwa namwambia, nilikuwa naenda sehemu fulani na mwanangu, nikawa namwambia angalia vigari vinavyoingia baa. Hizi gari zote zinaingia baa na kutoka. Nenda makanisani, ni tweki tweki, taxi namba 11. Huchoki. Haleluya.
Amen.
Sema amina kwa watu wote hapa.
Amina.
Kuna mtu ananielewa hapa au niko mwenyewe hapa?
Amen.
Mwambie mtu mmoja, acha kuwa mchungu wa kutoa pesa.
Acha kuwa mchungu wa kutokutoa pesa.
Amen.
Amen.
Ifanye pesa iingie na kufanyeje? Na kutoka.
Na kutoka.
Ifanye pesa itoke na kuingia. Using'ang'anie.
Yes.
Itumie.
Amen.
Toa.
Amen.
Wapatie watu.
Amina.
Toa kwa Mungu. Nenda saidia watu.
Amen. Amen.
Hakikisha pesa inatoka ili uweze kuachilia nafasi ya nyingine kuingia.
Amen. Amen.
Usiwe mgumu unang'ang'ania pesa unaikumbatia. Hatutafuti hela kufa nazo.
Oh yes.
Tunatafuta hela kuzitumia.
Amen.
Huu unatafuta hela unakumbatia, unataka kufa wewe. Ukifa nani ataitumia? Kule kuzima hatuendi na hela. Mbinguni hatuendi na hela.
Amina.
Mwambie mtu mmoja, mikono yako iwe miepesi kuachilia.
Mikono yako iwe mepesi kuachilia.
Tumia pesa, toa sana kwa Mungu, toa sana kwa watu.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Luka 6:38. Luka 6:38. Ilikuwa sio somo langu, napita tu. Haleluya. Luka 6:38 anasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Tapewa.
Manake ni kanuni. Hautaki kuwapa watu vitu na wewe hutopewa.
Pewa.
Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Amina.
Uwezo wako wa kuachilia ndio uwezo wako wa kufanyeje? Wa kupokea.
Amina.
Kwa kama uwezo wako wa kuachilia ni mdogo, pia vile vile hata uwezo wako wa kupokea utakuwa ni nini?
Ni mdogo.
Ni mdogo. Sisemi uwe mama huruma, sisemi uwe baba msaada, lakini jifunze kutoa.
Oh yes.
Amina.
Wapeni watu vitu na watu watawapa nini? Vitu.
Vitu.
Yale unayotenda ndio utakayotendewa.
Tendeo.
Mwambie mtu mmoja, acha kuwa mgumu.
Acha kuwa mgumu.
Mithali 11:24. Mithali 11:24. Anasema kuna atawanyaye lakini huongezeka zaidi, na kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji. Kuna yule anayetoa sana anaonekana na haribu, anasema ndiye anayeongezewa zaidi. Alafu kuna yule anayezuia, nikitoa nitaishije, nikitoa nitakaaje? Anazuia, anasema huyo ndiye anayeelekea uhitaji. Mwambie mtu mmoja, kanuni iko hivyo.
Kanuni iko hivyo.
Ukizuia hela utakuwa mhitaji.
Ukizuia hela utakuwa mhitaji.
Ukitoa unaongezewa zaidi.
Ukitoa unaongezewa zaidi.
Sema amina kama tunaelewa.
Amen.
Sema tena amina kama tunaelewa.
Amen.
Mwambie mtu mmoja, hutafuti pesa kuzikwa nayo.
Hutafuti pesa kuzikwa nayo.
Mwambie tena,
Hutafuti pesa kuzikwa nayo.
hutafuti pesa kuzikwa nayo.
Amen.
Tuko pamoja?
Amina.
Legeza mikono yako.
Oh yes.
Na ndio maana mnazitunza alafu magonjwa yanakuja yanabeba. Mnatunza, shida zinakuja zinafanyeje? Zinabeba.
Zinabeba.
Kwa sababu wewe mwenyewe umegoma kuzitumia, wacha shetani akusaidie.
Oh yes.
Kuna watu hapa, sema amina kama tunaelewana.
Amen.
Amina yako imelala, sema tena amina nzuri.
Amen.
Kuna watu hapa hata kutumia pesa, yani pesa mtu anatafuta, lakini hata kuitumia kwake mwenyewe bado ni vigumu. Kuna mtu hapo unakuta ana hela, ana 200,000, ana 300,000 mfukoni na ana mswaki.
Oh yes.
Mswaki umelala, hata hujui una swaki ya huko ama ya kule.
Amina.
Sabuni anayotumia kakipande mpaka kameishiria.
Oh yes.
Hata namna ya kukukamata vizuri hawezi, na ana hela mfukoni. Halafu unataka uwe tajiri. Kwa maombi yapi wewe? Una hela mfukoni na umevaa soksi zimechanika. Unavaa viatu vinanuka. Hawataki tena.
Amina.
Una hela mfukoni na umevaa tight, nguo za ndani zimechanika. Na wewe unataka kufanyiwa maombi uwe nani? Ufanikiwe.
Oh yes.
Hakuna maombi kama hayo.
Amen.
Hawataki tena.
Amina.
Hakuna maombi kama hayo, unadanganywa wewe. Unadanganywa. Nywele zimekukaa kastiri waya. Hutaki hata kwenda tu, hata kuosha tu. Hauko tayari hata kwenda angalau uoshe hata kuosha tu nywele hamna. Na una hela.
Amina.
Ukikuna hivi tunaona vitu vinapaa, tujui ni nini. Sema amina kama tuko wote hapa.
Amen.
Hawa mnitaki tena niishie hapo.
Hapana.
Tumia hela. Mwambie mtu mmoja, use money.
Use money.
Mwambie tena, use money.
Use money.
Tumia hela.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Unavaaje nguo ya ndani imechanika na una hela?
Oh yes.
Unakalishaje nywele kastiri waya ka zile kamba za mbuzi na una hela?
Oh yes.
Unatumiaje sabuni? Dawa ya mswaki imeisha mtu anaweka kwenye meza anavuta hivi. Wengine kachana anapuliza ili itoke. Alafu naona nataka maombi ya kufanikiwa kwa staili hii haiwezekani.
Amina.
Maji unanywea, glasi unayotumia, kikombe unachotumia kimepasuka, kwa inabidi ukiwa unakunywa maji unakunywa kwa uangalifu ili mdomo usiguse mahali palipopasuka.
Oh yes.
Alafu unaona ingia makanisani uombewe. Wewe acha kuharibu maombi.
Amina.
Use money, tumia pesa.
Oh yes.
Hata kwako mwenyewe mwanangu, umeshindwa kutumia pesa hata kwako mwenyewe. Basi kanisani umegoma kutoa, shetani kakukandamiza moyo. Na kwako je? Kama hujarogwa mazima wewe. Hata kwako mwenyewe. Haleluya.
Amina.
Sema amina nzuri hapa.
Amen.
No, Bible inasema sisi ni nuru.
Oh yes.
Sisi ndo tunapaswa kuwa mfano kwa wale watu wa duniani.
Amina.
Nenda baa, nenda pale baa, pita hata baa uangalie visista vya pale baa vinavyopendeza.
Amina. Oh yes.
Njoo kanisani. Tanzania wametoka kwenye shimo fulani hivi.
Taki tena.
Amen.
Hueleweki. Hata ukiwa unatembea hueleweki, unaenda mbele ama unarudi nyuma. Najua huu ni ushamba huu, eti kwamba ukiwa mlokole lazima uwe mtu wa shida fulani, uonekane yani mdomo umekauka, ukiwa unaongea sauti uwe ni mwanamke unakuwa hata ukiwa unamsalimia mume wako unamwambia shwamo. Hey, hata sauti ya bembeleza mwanaume una. Alafu ndo nasema hapa ndo nimeokoka. Acha ushamba, ulokole sio hivyo wewe.
Amen. Amen. Woo!
Acha ushamba, ulokole sio hivyo.
Oh yes.
Eh?
Amen.
Sema mimi na nzuri hapa.
Amina.
Vipi, umemeza chura? Hapana, nilikuwa kwenye maombi. Haleluya.
Amina.
Unatutisha wewe. Mwambie mtu mmoja, tumia pesa, use money, achia pesa itoke.
Achia pesa itoke.
Oh, ngoja nitunze hela. Ngoja nitunze. Sijajua shida inaweza ikatokea. Sisemi usiweke akiba, usio mshamba. Haleluya.
Amina.
Lakini jitahidi kutumia pesa. Oh, ngoja niweke. Huwezi jua kesho shida inaweza kutokea. Ah, kumbe unaweka hela kwa ajili ya shida. Endelea. Zitakuja mpaka zitakuja. Tena zitakuja zaidi ya zile itakuja shida kubwa kuliko hela ulionayo.
Amina.
Ili kuchachafya vizuri. Kwa sababu akili yako umeitengeneza hivyo. Ninaomba kuanzia leo kanisa la Mungu liinuke katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mwaka huu kama ulikuwa sio mtoaji, jifunze ufanyeje?
Kutoa.
Jifunze. Ni kitu ambacho unaweza ukajifunza.
Oh yes.
Kidogo kidogo tu unafanya.
Amina.
Mara moja moja unafanya.
Amen.
Sio mpaka uambiwe, jifunze kutoa.
Oh yes.
Iachie pesa itoke ili iingie.
Oh yes.
Mwambie mtu mmoja, achia pesa itoke.
Achia pesa itoke.
Achia pesa itoke. Achia pesa itoke ili iingie. Pesa haiwezi kuingia pasipo kutoka. Haleluya.
Amen.
Angalia masufuria unayoyatumia. Ukiwa unataka kusonga ugali mpaka uliinamishe hivi. Yaani sufuria limeumbwa kukaa chini lakini linaangalia juu. Nadhani unanielewa. Unatanguliza unga kwenye sufuria ili pazibe. Alafu huku unanena kwa lugha unasema hala baba baba baba, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Wewe unachanganya urokole wewe. Haleluya. Tukija kukutembelea nyumbani kwako panafananaje? Muulize mtu mmoja leo acha tuwe wageni nyumbani kwako leo. Eh? Tuwe wageni nyumbani kwako. Sahani watoto wanazotumia, Mungu saidia. Sahani ilishaungua upande huu ikaachia. Kwa chakula inabidi kiwekwe, afu sahani inafanyika hivi. Alafu nakuta huyo yuko kwenye maombi, Mungu nibariki. Na una hela mfukoni na huwezi kufanya hata, huwezi hata kusaidia vitu vya kwako mwenyewe, huwezi. Alafu nataka Mungu akubariki. Hamna baraka kama hizo.
Amen.
Mnajua kwa nini hampendi Mungu? Hata ninyi wenyewe hamjipendi. Bible inasema mpende jirani yako kama nafsi Kwa hili nikupende wewe inabidi nijipende kwanza.
yako.